Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzila: ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma kwetu ili awe rehma kwa viumbe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa viumbe, kadhalika akawa ni bashira wa nadhira, akawa ni mtoaji wa habari njema na muonyaji. Bashira ala almu'minin, alikuwa ni bashir, yani mwenye kuwabashiria kheri waumini kwa maisha watakayoishi ndani ya Uislamu, kama watamwamini Allah ukweli wa kumwamini, wakajizuia na yale yasiyoridhia, bila shaka hawa watakwenda kuipata pepo ya Allah. Wa nadhira ala al-kuffar, na huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakemea makafiri kwamba ikiwa watu wataacha kumwamini Allah, watu wataishi kama wanavyotaka wenyewe, bila shaka hawa watakwenda kupata adhabu zifedheheshayo siku ya Kiyama. Ndugu zangu ni katika iman, amma khutubatina liyaumi taqul qad dhahaba sultanu wa baqiya Allah. Khutuba yetu ya leo anwani yake inasema Sultan ameondoka na amebaki Allahu subhanahu wa ta'ala. Man huwa sultan? Ni nani huyo sultan ambaye tulikuwa naye akiwa anatutengenezea mambo yetu, anatuelekeza katika mambo yaliyokuwa mazuri, anatushirikisha katika mambo ya faida, na ameondoka, na Allahu subhanahu wa ta'ala amebaki. Sultan huwa shahru Ramadhan. Sultani ambaye tumeondokewa naye ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Laqad dhahaba sultan au laqad dhahaba Ramadhan wa baqiya Allah. Ramadhani imeondoka na Allahu subhanahu wa ta'ala amebaki. Ayuha alahibatu alaiza, ndugu zangu katika iman, bil amsi qarib kunna naqul Ramadhan ala alabwab. Siku chache zilizopita tulikuwa tukizungumza kwamba Ramadhani ipo mlangoni. Bakia shahrain, zimebaki miezi miwili. Bakia shahr, umebaki mwezi mmoja. Bakia aljumaa, wiki moja imebaki. Fasubhanallah, walyaum dhahaba Ramadhan wa bakia Allah. Leo Ramadhani imeondoka na Allah amebaki. Ramadhani ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya kuwa bora, mwezi mtukufu ambao ndani yake mna mengi, na ndio maana katika miezi 12 Allah subhanahu wa ta'ala zayyana shuhur bi shahri Ramadhan. Allah akapamba miezi na akauweka mwezi wa Ramadhani kuwa ndio kipambo cha miezi nyingine, kama ilivyokuwa kwa mitume. Allah akawapamba mitume na kamfanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio pambo la mitume wote. Hivyo Ramadhan imeondoka na sisi tumebaki na Allah. Araaitum kaifa yataqarrabu zaman, hivi mmeona ni kiasi gani muda unavyokaribia? Araaitum kaifa tanqadhi al-ayyam, mmeona ni kiasi gani siku zinavyokwenda? Hakadha tanqadhi al-ayyam, hivi ndivyo siku zinavyokwenda. Tamuru sinun washuhur walayam wasaa, hivyo ndivyo hupita miaka, miezi, siku, saa pia zinakwenda kwa namna hiyo. Ni ishara ya kuonyesha kwamba Ramadhani hii au Ramadhani nyingine zilizopita, kila zinapokuja Na zikaondoka kwa haraka, ni ishara ya kumaanisha kwamba muda unakaribia. Kuna watu walijihimiza sana katika kufanya mema. Kuna watu walimea sijida nyusoni mwao. Kuna watu waliotasugu kwenye magoti yao ndani ya Ramadhani. Lakini hivi sasa yale yote yaliyokuwa yakifanywa katika Ramadhani kama yalivyokuwa mazoea yatakwenda na Ramadhani, na sisi tutabaki katika maisha yetu ya kawaida. Lakini jambo ambalo nataka nikukumbushe, innal hayata daqaiqun wa thawanin, hakika maisha ni dakika chache sana na sekunde za kuhesabu. Wakati unapodhani kwamba Ramadhani hii imekuja na ikaondoka, nyingine itakuja, nitafanya juu chini niweze kufuta madhambi yangu, kumbuka kwamba kuna watu ambao tumefunga na Ramadhani hii na hawapo. Kumbuka kwamba Ramadhani inawezekana Ramadhani inayokuja isikukute. Yale yote uliyokuwa unayafanya katika Ramadhani, ucha Mungu ulioupata katika Ramadhani, wallahi baki nao na udumishe, endelea katika hali hiyo bila ya kujali kwamba miezi zilizobaki si Ramadhani. Ramadhani, mume alizuiliwa kumwingilia mke wake mchana wa Ramadhani, jambo la halali hili, lakini hakulifanya. Bachela ambaye hajaoa alijizuia pia kutokufanya zinaa, iwe ndani ya Ramadhani mchana wake au usiku wake. Lakini hivi sasa watu wameyasahau ya Ramadhani au watayasahau ya Ramadhani na kubaki na maisha ya mazoea kama ilivyokuwa kawaida. Leo nakwenda kukukumbusha ndugu zangu ni katika iman kwamba muda umekwisha. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Tirmidhi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taqumu saa hatta yataqarrabu zaman. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hakitosimama kiyama mpaka muda utakapokaribia, yani mpaka muda kwanza uminywe. Muda utaminywa kiasi kwamba fatakunu sanatu kashahr, yani mwaka utakuwa kama mwezi. Mwaka una siku 360, lakini itafika hatua watu watatazama mwaka, siku 360 zitatazamwa kama unavyotazama mwezi siku 30. Yani kiyama hakitosimama, kiyama hakitosimama mpaka mwaka utachukuliwa, utatazamwa kwa watu kama mwezi. Washaharu kaljumaa, na mwezi utatazamwa kama wiki, yani mwezi utakuwa kama wiki. Waljumuatu kalyaum, na wiki itakuwa kama siku. Wayakunu liyaumi kasaa, na siku itakuwa kama lisali moja. Watakunu saatuka kadhamarati binnar, yani lisali moja litakuwa kama yani action ya mtu kuwasha moto, action ya kuwasha moto, yani unachukua kiberiti mara moja chwe, moto umewaka. Yani ndivyo dunia itakavyokwenda. Hii ni ishara ya kumaanisha kwamba kama muda tulokuwa nao ni mfupi kiasi hichi, basi hatuna nafasi ya kuchezea ibada zetu. Kadhalika hatuna nafasi ya sisi kuyaacha tuloyafanya ndani ya Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani imeshapita, basi tuishi maisha ya kawaida. Yule anayekaga kijiweni kupiga mvinyo, basi aendelee na mvinyo wake. Hapana. Yule ambaye kazi yake ni kufungulia watu milango ya gesti wa kazini, basi ndo anakwenda reception. Hapana. Yule ambaye kazi yake ni kufanya mambo ya hovyo, anadhani kwamba Ramadhani imeshaondoka hivi sasa niko uhuru. Hapana. Kad dhahaba Ramadhan wa baqiya Allah. Ramadhani imeondoka Kuna watu walikuwa wakiishi ndani ya Ramadhani kwa unyenyekevu, kwa utiifu, kwa adabu, wakifanya ibada bila kulazimishwa. Lakini baada ya Ramadhani kuondoka, kila mmoja ameshika njia yake. Utadhani kwamba watu walikuwa wakiiabudu Ramadhani. Na kama wewe ulikuwa unainyenyekea Ramadhani na ukaacha kumnyenyekea Allahu subhanahu wa ta'ala, fa inna Ramadhan qad dhahab, Ramadhani imeshakwenda, wabaki Allah, na Allah amebaki. Allah hana pa kwenda, hayu la yamut. Allah yupo hai siku zote, anaendelea kuishi na hatokufa, hatokufa abadan. Kwa hiyo kama ulikuwa ukiabudu Ramadhani, wallahi ndugu yangu, tambua kwamba Ramadhani imeondoka na Allah subhanahu wa ta'ala amebaki. Kuna mtu alifanya amali zake nyingi sana za kheri. Usidhani kwamba amali zile ulizofanya zitakwenda bure. Kama muda unavyokwenda haraka, basi ipo siku ulichokifanya utakwenda kukikuta kwa Mola wako Allah. Na kama ulichokifanya kipo, ni jukumu lako wewe kukilinda, kwa kuwa bado upo hai, unayo nafasi ya kulinda ibada zako ili mbele ya Allah ukazikute salama. Kuna wakati ibada zinaharibika baada ya umezifanya ibada zako kwa uzuri zaidi, lakini itafika hatua unakwenda kuziharibu ibada zako mwenyewe kwa sababu ya kuchanganya mambo. Kwa sababu Allah anawatazama waja wake. Kuna wale ambao walikuwa wanajia misikitini wakati wa tarawih, kuna wale ambao walikuwa wanajia magharibi kwa sababu wanajua msikitini pale huwa kuna futari zinaletwa. Kuna watu walikuwa wanajipamba, wanajiandaa, wanajifanyia kila hali, lakini baada ya Ramadhani kuondoka, kila mmoja ameshika kona yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamtazama kila mmoja. Allah anamtazama kila mmoja. Ngoja nikupeni habari ya siku ya Kiyama kwa ufupi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika surati Kahfi aya nambari 48, Allah anasema wa'uridhu ala rabbika saffa faqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum alan naj'ala lakum maw'ida. Allah anasema ndani ya Qur'ani kwamba siku, yani hiyo siku ya Kiyama, yatadhihirishwa mambo ya watu, yatadhihirishwa matendo ya watu, watadhihirishwa watu na wataambiwa siku hiyo, qad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, mmetujie kama tulivyowaumba kwa mara ya kwanza. Mwanadamu alipoumbwa na Allahu subhanahu wa ta'ala alikuja hana chochote, hata akili alikuwa hana. Anakuja kuzipatia akili duniani. Ndio maana kitoto kikizaliwa hakielewi chochote. Kwa hiyo utarudi kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kama ulivyokuja. Ulikuja huna ibada, hujafanya chochote katika ibada, ulikuja hujamwabudu Allah, hivyo utarejea kwa Allah kama ulivyokuja. Ibada zako, matendo yako, kila kitu kitahudhurishwa siku hiyo. Allah anaendelea kusema wa udhiya alkitaba fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughayyiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitaletwa kitabu sasa hapo mbele yako, na ni kitabu cha amali zako. Kitabu hicho kitatazamwa, watu watatazama na wewe utatazama. Utakitazama kitabu chako mpaka utashangaa, kitabu hichi kina nini? Hakijabakisha hata jambo dogo wala kubwa. Yani kadogo nilikofanya pia kamo. Watu watashangaa siku hiyo. Ndio maana Allah anasema katika surati Zilzala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote atakayefanya wema, yani mdogo kama mdudu chungu, siku ya Kiyama atakwenda kuona wema ule. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yeyote atakayefanya baya ovu dogo kama mdudu chungu, siku ya Kiyama ataletewa. Hal sa'alta nafsak, je, umeiuliza nafsi yako? Qad dhahaba Ramadhan, hal istaqbalna anfusina wa sa'alnaha qabla an nus'al, je, Ramadhani imekuja, Ramadhani imetukuta na imeondoka. Tumegundua nafsi zetu na tukaziuliza kabla ya kuulizwa. Kila mmoja ameshajiuliza, hal sayaudu ramadhana alaina maratan ukhra, je, Ramadhani kweli itarudi tena kwa mara nyingine? Kwa sababu kuna watu tuliofunga nao, kuna watu walifunga Ramadhani hii, humul ana fi quburihim, sasa hivi wako kwenye makaburi yao, na wewe hujui kama Ramadhani itakukuta. Inawezekana Ramadhani ikaja na wewe ukawa haupo, lakini umeshaiuliza nafsi yako. Vipi uliigundua nafsi yako na ukaihuisha tena nafsi yako, ukaifanya nafsi yako kuwa mpya kwa siyami, kwa sadaka, kwa zaka ulizotoa, kwa kumtaja Allahu subhanahu wa ta'ala na kwa kusoma Qur'an. Maana ulikuwa karibu sana na mashaf, masha Allah. Ulikuwa karibu sana na tasbihi, masha Allah. Ulikuwa ukitoa sadaka hata kama ni kidogo ulichonacho, masha Allah. Lakini umeufanya moyo wako kuwa upya kwa saumu ulizofunga, kwa sadaka ulizotoa, kwa zakatul fitri ulizotoa, kwa dhikri ya kumtaja Allah ulikomtaja. Nafsi yako umeifanya kuwa mpya au imebaki ni ile ile? Hal saalta nafsak madha qaddamt, umeiuliza nafsi yako umetanguliza nini? Ramadhani imeshaondoka, Ramadhani imekuja, yulamlimu auraqa liyas'adu ila rabbihi. Yani Ramadhani imekuja ghafla, imekusanya karatasi zake na kwenda kufurahi kwa Mola wake. Muda mchache sana Ramadhani imekusanya nyaraka zote. Ramadhani imeondoka na wewe umebaki ukitaraji kwamba basi bwana yatakuja tena, Ramadhani itakuja kwa mara nyingine. Tumche Allahu subhanahu wa ta'ala na tuendeleze tabia hizo hizo, na tutazame nafsi zetu, kaifa haluna maa Allah, kaifa halu qulubina maa Allah, kaifa halu imanu fi qulubina maa Allah, hal jadadnahu bisiyami, hal jadadnahu bisalati wazakat wasadaqati wa dhikri Allah wa qiraatu alquran. Nafsi zetu tumezifanya kuwa upya, yani tuangalie nyoyo zetu zikoje pamoja na Allah, kwa sababu kuna watu walijikurubisha kwa Allah kwa kuwepo Ramadhani, na baada ya kuondoka Ramadhani nafsi za watu zimekuwa mbali na Allah. Je, wewe ulikuwa unamuabudu Allah au ulikuwa unaiabudu Ramadhani? Wewe ulikuwa unamtii Allah au ulikuwa unaitii Ramadhani? Hal saalta nafsak? Istayqidh, amka, wasal nafsak, na uiulize nafsi yako, madha qaddamt, umetanguliza nini? Ya ayuha alladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadi wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'asiyati fala ta'suhu fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathira kama amara irghama man jahada bihi wa kafar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, ndugu zanguni katika imani, kad dhahaba Ramadhan wa baqiya Allah, Ramadhani imeondoka na Allah subhanahu wa ta'ala amebaki. Kitu cha kujiuliza baada ya kuondoka Ramadhani, nini tunachotakiwa kufanya? Kwa sababu tuna yale mazoea. Ramadhani ikija ndio tunakuwa Waislamu safi. Ramadhani ikija tunatembea kwa heshima. Ramadhani ikija tunasalimiana. Ramadhani ikija waliogombana wanazungumza. Ramadhani ikija alina kimada namrudisha kwao. Ramadhani ikija mambo mengi tunayafanya, lakini Ramadhani ikiondoka kila mmoja anashika cha kwake. Mwenye kimada chake yuko pale pale, mwenye ugomvi nongwa ni zile zile. Sasa Tujiulize maswali. Je, sisi tunamwabudu Allah na kumtii au tunaitii Ramadhani? Kama wewe unaweza ukamwacha mwanamke asiye halali kisa Ramadhani imekuja, ufunge siku 30, baada ya Ramadhani kimada chako kitarudi. Wallahi, jibashirie ulichokifanya ni kama mavumbe matupu, hamna chako. Ramadhani imeshakusanya nyaraka za wale ambao wanamuabudu Allah, wanamtii Allah, wanajizuia kwa ajili ya Allah, wanaacha kwa ajili ya Allah, wanafanya kwa ajili ya Allah, na si wale wanaoacha kwa msimu. Yani watu wanamcha Allah kwa msimu, watu wanaswali kwa msimu, watu wanafanya amali za khairat kwa msimu. Wallahi wanadamu wa Kiislamu, Ramadhani ambayo ilikuwa ikituzuia, watu walikuwa hawaendi baa, watu walikuwa hawaendi loji, watu walikuwa hawalewi, watu walikuwa hawali. Lakini hivi sasa kuna mtu ameshajipanga, mara kesha kopa hela za riba pahala anakwenda kulewa, mara kesha dhulumu pahala anakwenda kufanya mambo yake, mara kesha mkaba mtu anakwenda kufanya mambo yake. Ramadhani imeondoka. Lakini jambo la kumalizia ni wajuze kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatupendeni sana, na hakuna asiyejua hili. Hakuna asiyejua kwamba Allah anatupenda sana. Sote ni mashahidi, sote ni mashahidi. Na hebu nikuulize swali, na hili swali ni mfano hai. Una mke wako unayemmiliki, Allah akakupa milki hiyo, ummiliki mke wako kama alivyosema arrijalu qawwamuna ala nisai, kwamba wanamme na wawe wasimamizi wa wanawake. Allah akakupa milki, mke wako hafanyi jambo bila ya ridhaa yako. Mashaallah, hongera sana. Tena milki uliopewa wewe, uchifu ulionao wewe wa kumiliki mkeo, si wa kupigiwa kura wala wa kampeni. Ukishaoa tu unakuwa chifu kwa mkeo. Hivi mkeo akikukosea, wewe unakaa kwenye kochi pale unamwambia mke wangu, sasa umeshanikosea, njoo uniombe msamaha. Au kawaambia watoto wako, yeyote aliyenikosea mimi niko hapa, njoo aje aniombe radhi nimsamehe. Ushawahi kufanya hivyo? Au ndo unazidi kukunja uso unanuna? Yaani mimi bwana mkubwa hapa, msiponiomba radhi hapa kai mtu kwa amani. Ni wewe huyo mbele ya familia yako au mbele ya mke wako. Inawezekana unakosewa na mkeo au umekosewa na watoto wako, huwezi ukawaambia njooni mniombe radhi. Utachukua jukumu lako kama baba, kama msimamizi na kufuata hatua stahiki. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi, Allah aliyetuumba sisi, tulikuwa kusikojulikana, hatukumlipa chochote na hatumlipi chochote. Katupa mahala pa kuishi, katupa vitu vyenye kutupa furaha katika nyoyo zetu, hatumlipi chochote. Katuambia tu sisi tufanye ibada. Tena ibada zenyewe si kwamba tukifanya ibada ndo tunamfanya Allah awe, sio kwamba tukifanya ibada ndo tunamfanya Allah awe na nguvu au aendelee kuishi. Inawezekana tusifanye ibada na Allah akawa bado yuko na wewe ukaangamia. Kwa hiyo unafanya ibada kwa ajili ya nafsi yako. Pamoja na yote hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita waja wake. Uwe umekosea, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala fi surati Al-Maida katika aya nambari 39, faman taba minkum ba'da dhulmihi wa aslah fa inna Allaha yatubu alayhi. Yeyote atakayedhulumu, yeyote atakayefanya madhambi, yeyote atakayekosea na akatengeneza makosa yake, wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Yani wewe unakosea ukaidhulumu nafsi yako au nafsi ya mwingine, ukamwomba Allah msamaha, ya Rabbi, naomba unisamehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakusamehe. Kama ilivyo kawaida, ukienda mahakamani pale na ukagundulika una makosa, Hakimu atakwambia una kauli gani ya kutuambia? Yani zungumza kauli yako ya mwisho, jitetee, toa kauli moja tu. Utaanza kujieleza, unajua mimi nina mama yangu ana pressure, mimi ninalea huku na mayatima, sijui utajitetea kadri uwezavyo. Lakini pamoja na yote hayo, lazima uende jela, lazima uhukumiwe. Lakini Allahu Subhanahu wa Ta'ala hayuko hivyo. Wewe umekosea na ukamwomba Allah msamaha, bila shaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Ni mapenzi, si mapenzi? Haya ni mapenzi. Allahu Subhanahu wa Ta'ala hataki sisi tuangamie. Ndio maana siku zote huwa anatunadi turudi kwake. Ukitazama katika surati Nisai, wa man ya'malu su'a au yadhlimu nafsa, yeyote atakayefanya madhambi au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha akamwomba Allah msamaha, yajidillaha ghafuran rahima, huyo mtu atamkuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na kurehemu. Yani yeyote miongoni mwenu akafanya madhambi au akaidhulumu nafsi yake, alafu baada ya kufanya matendo hayo akakaa pahala akazungumza na Mola wake, ya Allah nisamehe, Mola wangu nighufirie. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamkuta Allah yupo kwa ajili ya kukusamehe na kukurehemu zaidi. Hivyo mwanadamu yeyote tambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Kaileta Ramadhani ili itutengenezee mambo yetu. Ndio maana kaifanya Ramadhani. Ukifanya chochote ndani ya Ramadhani unalipwa mara mbili yake. Ukiswali sunna katika Ramadhani, sunna unalipwa kana kwamba mtu ameswali sunna 70 katika miezi mingine. Yani ni fadhila gani hizi? Nyingi sana. Mwanadamu ukifanya jema dogo unalipwa. Na angalia namna gani moyo wako ulivyolainika. Yani Allah kaileta Ramadhani ili kukusugua, kusafisha moyo wako, kuondoa kutu, kuondoa makorokoro yote ambayo yatakuwa sababu ya kufanya wewe ukaangamie. Lakini kuna watu baada ya kusafika kwa siku 30 au 29 watarudi tena kwenda kujiosha uchafu. Hapana, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kama wewe Ramadhani imekukuta katika mazingira ya dhiki, mazingira ya tabu, mazingira ambayo pengine wewe yani ulikuwa katika huzuni, ukaona wewe ndio ushatengwa, wewe ndio ufai, wewe ndio uonekani. Hapana, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhitaji. Ndio maana ametunadia ndani ya Qur'an, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kivyo vyote vile, kama umefanya makosa ya namna gani, usikate tamaa na kujiona mnyonge kwamba mimi nishazini, mimi nishaiba, mimi nimefanya kadha wa kadha wa kadha. Hapana, Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah. Hapana kusarenda. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote. Ngoja nikwambie, dhambi zote, kwa kuwa bado uko hai. Nikupe mfano, mchukue mama yako. Ni jambo ambalo haliwezekani hili lakini ni dhambi ikiwa yatatendeka. Ni mfano tu, anakupa mfano. Mchukue mama yako, nenda naye Alkaaba, katika jiwe la Maka, ufanye zinaa na mama yako kwenye jengo la Allah Alkaaba. Unaona, hebu tazama ukubwa wa dhambi hizi. Haramu kumwingilia mama yako, haramu kufanya zinaa mbele ya jengo la Allah. Sasa wewe umefanya dhambi ukubwa huu au mfano wa hiyo, na ukainua mikono juu kumuomba Allah, ya Allah, mimi kweli nimekosa, nisamehe. Wallahi Allah anakusamehe. Hata kama wewe umeshakwenda Freemason, ukaingia mkataba na sheitani Ibilisi, umeshaua watu, umetoa kafara, umefanya kadha wa kadha, maadamu uko hai, ukitubia kwa Allah, wallahi Allah atakusamehe. Yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote. Tatizo ukifa na dhambi hizo ndo utajua kwa nini kuku hatoki jasho. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم رضي اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين. اللهم يا الله جئنا إليك يا موجود في كل مكان لعلك تسمع نداءنا. اللهم يا الله تقبل صيامنا، يا الله تقبل صيامنا، يا الله تقبل صيامنا. اللهم يا الله يا رب العالمين أنت الغفار فاغفرنا يا رب العالمين. اللهم يا الله يا مجيب، اللهم يا الله يا بعيث، اللهم يا الله يا قريب، نسألك يا الله بحق بسم الله الرحمن الرحيم، بحق بسم الله الرحمن الرحيم، بحق بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله، بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله، بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا الله نسألك من بهائك بأبهاه وكل بهائك بهي. اللهم نسألك ببهائك كله. اللهم نسألك من رحمتك بأوساعها وكل رحمتك وسيعة. اللهم نسألك برحمتك كلها. اللهم يا رزاق يا الله يا فتاح نسألك من أسمك بأكبارها وكل أسمائك كبيرة. اللهم نسألك بأسمائك كله. اللهم يا عزيز يا غفار، اللهم يا ديان يا برهان يا رضوان يا غفران، اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. لا إله إلا غيرك نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا دائم الأبد، المحصي بلا مدد، المولى بلا ولد، العزيز السيد السند، الواحد الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا الله يا غفار، اللهم يا الله يا غفار، اللهم يا الله يا غفار، يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين، يا أسمع السامعين، جبار الجبابرة، تجبرت بالجبروت والجبروت في جبروت جبروتك يا جبار. اللهم يا فاعل، أنت فاعل في السماء وأنت فاعل في الأرض، تفعلت بالفعل والفعل في فعل فعلك يا فاعل. اللهم يا سلام، تسلمت بالسلام والسلام في سلام سلامك يا سلام. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم. أقيم الصلاة.
Metufika Ramadhan,